Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii kuna mambo mengi. Dunia hii kuna mambo mengi, na hakuna chochote ambacho kiko permanent except God. Only God is permanent in this life. Vitu vingine vyote ni temporary. They are all temporary. I can assure you that. Friends are temporary. Even your parents are temporary. Everything about you is temporary. This is what I'm trying to derive at. Chunga maneno unayosema kuhusu wengine, kuhusu watoto wa watu, kuhusu wengine. Pia wewe uko na watoto. Usijigambe hapo ukaona wewe ni mkamilifu. Hakuna mkamilifu kamwe. Mkamilifu ni Baba Mungu aketie juu mbinguni, duniani miguuni pake, na mwanawe Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Wewe uliye na nyama na damu na mwili, wewe wala si mkamilifu. Therefore, chunga maneno unayozungumza kuhusu familia za watu, kuhusu watoto wa watu, kuhusu watu fulani. Usijifanye malaika leo, kwa maana kesho ipo. Whatever that you are saying today, utaweza kuiona ikitendeka kwa watoto wako, kwa familia zako. Utasema nini? Utadanganyia nani? Utasema ni nani alikuambia useme? Utakapoulizwa mbona haya yanatendeka kwako, ukakosa jibu. Kuna baadhi ya watu husimama katika mahekalu, husimama katika mapodiums, husimama katika vikundi vya watu, wakajifanya anajua kuzungumza mambo ya watu wengine. Chunga ulimi wako. Uko na watoto, uko na mke na uko na familia. Yale unayosema wewe hauhisi huo uchungu, lakini maneno ni makali na ni machungu kuliko hata mkuki wenyewe. Heri mtu akudunge na mkuki kuliko kudunga na maneno. Chunga kinywa chako usije kuongea na kutamka maneno kwa watu ukaja kuumiza watu na kuacha alama ambazo haziwezi kupona mioyoni mwa watu. Wewe ulisema tu, lakini ulishasahau. Wale ulioambia wala hawatasahau na kamwe hawawezi kusahau. Maneno unayotamka kuhusu wenzako yachunge kabla hujayasema. Because there is nothing in this world that is permanent except God. Today you will find yourself, utajiona kama mtu aliye na mamlaka. You can speak against so and so. You can speak about so and so. What if God turns whatever you've spoken about that person to happen into your family? Utasema nini? Utasema amekuroga? Tuchunge maneno ambayo tunatamka kuhusu wengine, because words hurt more than piercing of the skin. Words are too hurting, my brothers and sisters. Kama hauna cha kusema, mwombee mwenzako na uachane naye. Usijifanye Mungu unaanza kuongea ni kama wewe ndiye uliumba huyo mtu. We are all created by God. Nothing is constant. Nothing is permanent except God. Everything change. Today you are rich. Tomorrow your children will be poor. What will they say? Itasemekana kwamba ulikuwa tajiri. Hakuna chochote kilicho permanent katika maisha hii except Mungu. Chunga sana baadhi ya maneno ambayo unazungumza kwa watu na familia za watu. Pia uko na familia. Familia yako itakuja kupitia hayo machungu ambayo unaweka kwa familia za wenzako. You are good at talking. Wewe ndio unajua kuzungumza sana na kulaani wengine. Siku ya kiyama, hata sio siku ya kiyama, malipo ni papa hapa duniani. Hatuendi popote, papa hapa duniani. Utaambia nini watu? Leo hii umejifanya unazungumza mambo yangu kabisa, ukisimama ukiongea. Ya kwako yakikufika, utafurahia wakizungumza. Serve others with a spoon that when served with the same spoon, you will feel happy, you will be okay, you will be happy.
Isije kuwa kibaya, isionekane mbaya. Yale unayoyazungumzia kwa wengine yakaja kufanyika laana kwa familia yako na watoto wako. Watu wa Mungu, tubadili njia zetu na tumrudie Kristo Yesu kwa kweli na roho. Njia za kishetani ni njia fupi, haziendi mbali. Utadanganya watu leo, kesho yakikufika utaambia nini watu? What will you tell people? Kwamba hiki ambacho kinafanyika kwako umerogwa. Yale unayoyasema kuhusu wengine, jua tu wale wengine, wale ambao unasema kwa uso wanayapokea hayo maneno. Uko hapo unajigamba vile sijui wewe sijui ni nani. Jigambe, ni wakati wako kujigamba, lakini uchunge sana, kwa maana Mungu yupo na Mungu ndiye mwenye kila mtu. You are not better off than any other person. You are just like any other person. Leo mambo yako yakikuendea vizuri, usije kujigamba, usije kujiona wewe ndio Mungu anapenda. Mungu anapenda kila mtu. And whatever that you are seeing happening to somebody's family, it can also happen to your family. Ingekuwa heri tuombeane neema kutoka kwa Mungu kuliko kushinda tukisema wengine na kujiona jinsi sisi tulivyofaulu. Yale mabaya ambayo unatamkia wengine yakija kutendeka kwako, ukaanza kulia na kulaani watu, ila hali wewe mwenyewe ndiye ulitenda. Whatever that will happen next to your family, it is your own doing. Usikuje kulaumu mtu. Mbarikiwe watu wa Mungu.